Msanii Harmonize ameweza kutangaza kwamba atafanya paredi kwa ajili ya kusherehekea tuzo zake tatu ambazo alizipata kutoka nchini Marekani. Harmonize aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwamba tangu mziki wetu au niseme sanaa yetu ianze, sikumbuki ni lini mara ya mwisho msanii toka Tanzania kulipatia taifa hili la Mama Samia tuzo tatu za kimataifa, yani tuzo tatu kwa wakati mmoja ndani ya usiku mmoja, moja au mbili, nakumbuka hizi zishawahi kutolewa kwa wasanii mbalimbali. Kumbukumbu sina kumbukumbu. Kwa hiyo paredi litaanza airport mpaka Konde Village, halafu tunakesha mpaka asubuhi. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyaandika Harmonize kunako mtandao wa Instagram. Hii imekuja baada ya Harmonize kushinda tuzo tatu katika usiku mmoja ambayo hajawahi kutokea katika mziki wa Bongo Flava, msanii kuchukua tuzo tatu wakati mmoja za kimataifa, ukiachana na za ndani za kimataifa. Yeye anakuwa ni msanii wa kwanza kuchukua tuzo hizo tatu za kimataifa, ambapo alichukua tuzo ya msanii bora wa mwaka, lakini pia akachukua tuzo ya wimbo bora wa mwaka video ya Single Again, lakini pia akachukua msanii wa Bongo Flava, yani King of Bongo Flava. Lakini pia Harmonize akawa ndio msanii wa kwanza kuchukua tuzo hizo tatu na kufanya kuwa ni msanii wa kwanza kuchukua tuzo hizo. Ikumbuke kwamba wasanii ambao washawahi kuchukua tuzo mbili au tatu wapo kwenye tuzo nyingi kama Diamond, lakini pia na wasanii wengine wengine walishawahi kuchukua hizo tuzo mbili, lakini sio tatu. Kwa tatu Harmonize anakuwa ni wa kwanza kuzichukua tuzo hizo, hivyo anastahili pongezi. Kwa hiyo paredi hilo litaanzia airport hadi kunako makao makuu ya Kondegang. Hivyo tumpe support kijana wetu, amefanya kazi nzuri na anastahili pongezi.